Na afya nyeusi.
Habari yako?
Ah, fresh.
Samahani. Nimeelekezwa nikifika hapa niulizie kwa kina Amina Chuma.
Ah. Kwa hiyo nikuelekeze au nikupeleke?
Kwani ni mbali sana?
Kwa umbali sio mbali kama huna haraka. Huyo hapo pacha wake. Madam anaelekea kwa Amina huyo, ungemuelekeza.
Naelekea huko. Siwezi kaenda.
Basi nashukuru ndugu yangu.
Pamoja pamoja.
Waitwaje?
Mwogo.
Mwogo?
Mbona umeshangaa kusikia mwogo? Kwani wewe ni mgeni na mwogo?
Hapana. Kwamba wewe unaitwa Mwogo?
Ah. Mimi naitwa Dondola. Sasa nilivyosikia unasema muogo, nikadhani unaulizia muogo. Ndio maana nikakujibu vile. Ulitakiwa uniulize naitwa nani.
Sawa msomi. Na mbona toka tulikotoka ulikuwa kimya au ulikuwa unakariri njia wakati wa kurudi usipotee?
Hapana. Siwezi nikakariri kwa sababu nitakuwa hapa na mwenyeji wangu. Nitarudi naye tu.
Na je, ukifika mwenyeji wako usipomkuta itakuwaje? Dondola.
Wewe ndio utakaye kuwa mwenyeji wangu.
Simu inaita.
Ndio yeye huyo. Kwa kuwa nimeshapata mwenyeji mpya, wacha nimshangaze.
Sina hakika kama atajua kama unamshangaza, bali atashangaa pale utakapo hatakuwa amempokea mgeni wake.
Wewe ndio mwenye hofu juu yangu, ndio maana upo na mimi.
Ngoja nikwambie, shika mkono.
Labda nikwambie tu, kilichotokea kimeshatokea. Sasa bado sababu tu. Wewe una moyo wa peke yako ambao wanawake wengine hawana. Wewe ni mcheshi, alafu ni mkarimu. Kikubwa zaidi, wewe ni mdadisi. Sio kwamba nakusifia au kwamba wengine hawana, rahasha. Sitaki kuwa mwongo, ila kiukweli hata sitamani nifike haraka huko niendako. Natamani niendelee kuzurura na wewe kutwa nzima. Binti, tafadhali, kabla ya kujua jina lako, ningependa nikujue kiundani, ili utaponitajia jina lako nilinganishe na undani wako. Naomba unikaribishe. Wewe ndio mwenyeji wangu sasa.
Karibu.
Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Jana ulifanikiwa kuonana na mwenyeji wako?
Hamna.
Sikuonana naye kwa sababu unajua sisi vijana kukutana mtoto mzuri katika maongezi, mimi nikafanikiwa kujiongeza, mimi dada nililala naye.
Eh?
Lakini yule demu kumbe sio mtu mzuri kabisa.
Kwa nini?
Mimi naamka asubuhi sijamuona. Nikajua pengine atakuwa ametoka nje, nimemtafuta sijamuona. Kuja kujiangalia vizuri nimeibiwa na pesa zote.
Mwanangu pole sana. Sema nini? Yaani yule demu ndo pigo zake. Alafu akishafanya hivyo hapa mtaani ile kimya yani anahama kidogo kwanza. Nakuja kutokezea kipindi sio lishaisha.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Sema umejikanyaga. Wewe mwanangu umebugi. Ungeuliza kwanza. Umeingia sana kichwa kichwa.
Kujifunza kwa makosa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante. Sasa nilikuwa nawasiliana. Nilikuwa nawasiliana na Amina mwenyewe. Si wewe unapafahamu?
Eh, napafahamu.
Nilikuwa naomba unipeleke.
Poa, tuondoke.
Ila samahani. Maana hela zote nimeibiwa hapa. Kwa kama baadaye naweza nikakutumia.
Usiwaze wewe, tuondoke hapo ulipo ushapigwa mwenyewe. Eh bwana. Umefika bwana.
Ndo hapa. Basi mimi nashukuru sana.
Pamoja.
Hapo hapo.
Sasa mimi niendelee kupambana ndugu yangu.
Hamna shida.
Fresh.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Nipatie mawasiliano yako ili tuwe tunawasiliana.
Utasave mdugi basi.
Hamna shida. Nashukuru sana.
Pamoja pamoja ndugu yangu.
Odi.
Karibu. Mambo.
Poa.
Vipi?
Samahani.
Karibu.
Nilikuwa namuulizia Amina Chuma.
Amina Chuma ukimwona unamfahamu?
Namfahamu vizuri sana.
Ah. Hayupo, ametoka.
Ameenda mbali?
Amna, atarudi ila yuko hapa hapa.
Ah, basi sawa, ngoja nimsubiri.
Amina Chuma ndo mimi. Amina Chuma ndo mimi. Karibu tukae hapa. Karibu tukae pale.
Na wewe sio yule ambaye nilikuwa nawasiliana naye.
Ndio mimi. Amina Chuma ni dada yangu. Mimi naitwa Maya Chuma. Huwa napenda kumpost dadangu, picha zake nyingi naweka mtandaoni, lakini mimi sura yangu mimi sipendi ikae mtandaoni.
Hapo sasa nimekuelewa. Maana ulinichanganya sana. Lakini familia yenu mashallah ina wanawake wazuri sana.
Asante.
Mimi naitwa Dondola Mtaalam, aka Mr. Romantic, Mahaba 360.
Ulisho wako na muonekano wako inadhihirisha unajua mambo.
Natamani kukwambia, lakini nahofia nisije nikashusha heshima yangu kwako, kwa sababu nikifichua hii siri utakasirika rafiki yangu. Sitamani kukwambia, ila nikikaa nalo hili jambo moyoni litanitesa na kunitafuna. Si rahisi kukwambia kwa sababu nina aibu imenijaa usoni na nina hofu moyoni.
Wala hata usijali.
Hello bwana Kanji. Na jambo lipo sawa kabisa. Namuona shemeji na mwanaume mwingine. Hata kinachonitia hofu zaidi, naona kama anaelekea kwenye nyumba ya wageni. Mimi sina utani na wewe.
Twende.
Samahani Dondora, naomba tuahirishe kwa leo, tutafanya siku nyingine.
Kivipi wakati tumeshafika eneo husika?
Wewe njoo mtaa wa Nungwi ujionee mwenyewe.
Wakati tunapita kule dukani, shemeji yangu aliniona na pia ataenda kumwambia mume wangu.
Mimi sijakuelewa.
Nitakueleza baadaye, nitakupigia simu.
Wako wapi?
Walisimama hapa kisha wakaondoka.
Buruda, mimi sipendi matani na mke wangu.
Ni kweli kabisa. Niliwaona kaka.
Wako wapi nionyeshe? Mimi namwamini sana mke wangu. Hanaga kabisa mambo hayo.
Walisimama hapa kisha wakaondoka.
Karibu.
Asante. Mimi sio mkaaji. Narudi tena kazini.
Mbona umerudi mapema leo?
Yaani nirudi mara moja kuletea hiyo mboga.
Asante.
Sawa. Alafu leo ulitoka hapa nyumbani?
Hapana, sijatoka. Nitatokaje wakati unaniletea mahitaji yangu?
Ah, sawa.
Okay, kwa nini vipi? Kwa nini umeniuliza vipi?
Ah, nimekuuliza hivyo kwa sababu nilivyoona muda nimechelewa na muda uliamua mwenyewe kutoka kwenda gengeni kuchukua mboga.
Hapana, sikutoka.
Kwa sawa. Mimi narudi kazini.
Okay, ngoja nikapike. Halo.
Halo. Unajua mimi sijakuelewa kabisa.
Samahani kwa kutokutoa taarifa mapema. Kweli mimi ni mke wa mtu.
Du. Lakini Maya, mimi nimeshakupenda na kukuacha si rahisi kama unavyofikiri.
Mimi pia siwezi kukuacha. Nakupenda. Natenga muda kwa ajili yako.
Nashukuru sana. Nimefurahi kusikia hivyo na nimepata tumaini jipya.
Wewe wala hata usijali, mimi nimeshakuwa wako, siwezi kwenda kwingine.
Mr. Romantic, kwisha habari yangu. Mtoto wa Kitanga yeye. Nimetangatanga hatimaye nimeangukia Mungu alipopanga.
Mimi nakupenda bwana.
Dondora. Haya basi, kesho tutaonana kama ulivyosema, uje urambe asali yako, ila chunga usije ukachonga mzinga, shauri yako.
Mambo. Mimi naitwa Dondora.
Wewe kwani nilikwambia nini na umefanya nini? Kwa hiyo ulishindwa kunitumia ukaendelea na mambo yako? Nilishakwambia kama uwezi niache waje wenzio. Mi mwanamke nahitaji matunzo. Utume na makato, maana sitaki hiyo hela ipungue. Alafu uchangamke maana nina njaa. Shoga yangu, kwani ulikuwa wapi? Nakutafuta.
Ndugu wangu nitoka kidogo mwenzio. Hapo bwana hata umekuja, mimi nataka nikwambie chukue hicho kiti hapo tukakae hapo.
Ui, toba subhana.
Hizo tokako ulivyo shoga yangu.
Nzuri. Sijui wewe. Bila shaka huo ni mchepuko. Shogangu wa uvumi lakini umo. Naona unajimaliza mama.
Ndugu wangu, yule kaka ni mzuri. Naweza kutanga shida kujizuia.
Niambie.
Wewe mwenyewe ukimuona lazima udate.
Ah, mimi nangoja tu kumuona huyo kidume aloweza kukushawishi cha upole wewe.
Haya bwana.
Hivyo ndio inavyotakiwa, maana wewe shoga yangu ulikuwa nyuma nyuma sana. Kidumu muhimu, kinachohitajika umakini tu.
Chakuelewa ndugu wangu.